Ah, kuko twihishe muri we
ntacyo tuzaba.
Aye! Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Kuko twihishe. Mana we,
Mana we, EBENEZA, Mana waratuzahuye. EBENEZA, Mana waratuzahuye. EBENEZA, Mana waratuzahuye. Haleluya, haleluya, haleluya.
Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu nazo ishara, lakini baadhi ya watu walisimamisha uongo ya kwamba amesikia akimtukana Mungu na Musa, kisha wakamkamata wakamupeleka mbele ya baraza kuu, wakaanza kumshitaki. Kisha wakamkamata wakampeleka mbele ya baraza kuu, wakaanza kumshitaki.
Stefano mtumishi wa Mungu aliwaombea wale Wayahudi walipokuwa wakitaka kumuua. Aliwaombea wale Wayahudi akisema, "E Baba yangu,
E Baba wasamehe,
hawajui wanalotenda.
E Baba wasamehe,
Wote
E Baba wasamehe,
hawajui wanalotenda."
E Baba wasamehe. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe mpaka akafa. Lakini yeye kawaombea, E Baba wasamehe,
Hawajui wanalotenda.
E Baba wasamehe.
Praise God. Praise God again. My name is Stefania and I have a memory verse. Jeremiah 16 verse 25, it says, there is a way that seems light to a man, but in the end it leads to death. Thank you.
Katika kitabu cha Hesabu, wakati Balaamu alitumwa na Balaki kulaumu wana wa Israeli, ni 24 mstari wa 17. Tunaongea kuhusu nani kuzaliwa kwa Yesu. Nimemuona Bwana, lakini si sasa. Nimemtazama, lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, naye itazivunja-vunja pembe zote za Moabu.
Hata.